Chibesa obwate nigo nchaete, timeti buna aro ngitokobuna, ebing'ana bike igo kobwatereria, Monguru tata nere omanyete, upcoming igo twangire pi, etalanta tobwate bokonyi ntorochi ogosabe korapa ogotebia takometi chishoto kogenda chimaike tokou, monto ogotebia kora kore sukuru, okomopinga ogoaka chikobi.
Ulingo wa usanii ndani ya Kangwana Media.
Na mpenzi mtazamaji, kwenye ulingo wa usanii mara nyingine tena na kukaribisha ikiwa ni ndani ya Kangwana Media. Lakini kumbuka Kangwana Media ni home of talents na mie ni Charles Kangwana ndilo jina langu. Asante sana kwa wale ambao wanazidi kuendelea kutufuatilia kwenye mitandao ya kijamii, haswa kwenye mtandao wa TikTok, mtandao wa YouTube, Instagram, Facebook, hali kadhalika kwenye mitandao nyingine kweli kweli. Lakini leo hii kwenye ulingo wa usanii nimewaambia kama kawaida tunaanza kusaka talanta na kijana wa Okanyoni mmekuwa mkimuona sana akiigiza, vile vile mmekuwa mkimuona tena kwa mara nyingi ni mwimbaji kweli kweli. Lakini ningependa tufahamu historia yake ndiposa tuendelee kweli kweli. Lakini langu jina Charles Kangwana, hakikisha umesubscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata burudani teke teke, habari moto moto, jinsi unavyopashwa moja kwa moja. Karibu sana Okanyoni.
Asante.
Kwa majina kamili unaambia mtazamaji wa Kangwana Media unaitwaje?
Naitwa Clinton Nyakundi Saboke.
Clinton Nyakundi Isaboke. Na Okanyoni walitoa wapi? Unajua Okanyoni kwa wale ambao hatuelewi vizuri kabisa ni mnyama mdogo, sio?
Ndivyo, lakini mimi hiyo jina nilipewa na Mochache. Wakati alikuwa anakuja kuchukua madancers wake. Sasa akaamua tu akanipea hiyo jina Okanyoni. Hata ndio imefanya nimejulikana kwa sababu Clinton hivyo inajulikana. Okanyoni ni sana.
Oh, Clinton sasa ni yenye ndo jina yako kamili. Sasa Okanyoni Mochache ni huyu mwenye mimba Ruma ya mapenzi, sio?
Mochache ni memba rumba ya mapenzi.
Okanyoni, mtazamaji anataka kufahamu kwamba unasomea wapi?
Nasomea Queen of Apostles Kanyimbo.
Wapi?
Queen of Apostles Kanyimbo Secondary School.
Uko form?
Nilienda form 2.
Kwa form 2 sasa. Na umetesa tesa mitandaoni, naona unaendelea kujaribu kuingia mitandaoni kwa kishindo sana. Mtu ambaye anakujua mara ya kwanza, ndo mara yako ya kwanza kabisa kukuona hapa kwenye Kangwana Media, unafanya nini kwanza?
Mimi naigiza na naimba.
Unaigiza na kuimba. Na talanta hii yako ya kuigiza vile vile na kuimba imeanza lini?
Nimeanza 2020.
2020. Ilianza kivipi? Labda kuna mtu ambaye ulikuwa unaona anaigiza vyema, anaimba vyema, ilianza kivipi?
Ilianza wakati nilikuwa Mochache alikuja kuchukua madancers wake. Sana mimi kumwambia nataka kufanya kazi yako, akaniambia acha na Okiondo, ataniambia. Akaongea na Okiondo, nika-act na Okiondo kipindi moja. Kuona ninaweza act, hapo ndo naanza kuact na kuimba. Hiyo ndio ilikuwa talent yangu, nilikuwa naijua. Sasa hivi ndio nilitoa, ndio nilikuwa najaribu, kujaribu nikapata najua.
Oh. Sasa hebu tutake kufahamu tu ya kwamba je, nimesikia umemtaja Okiondo wakati mlianza kuigiza na Okiondo. Ilikuwa nafasi nzuri kwa sababu Okiondo ni mtu ambaye anajulikana kweli kweli. Ilikuwa ulikutajaje na Okiondo? Nani alikuchukua kwa Okiondo?
Bado ni huyo Mochache alinichukua kwa Okiondo, nika-act hapo kwa Okiondo like 2 clips hivyo.
Pia mbali na Okiondo nimeona mmefanya na Antivirus, Papa Antivirus kwa vipindi vingine ambavyo ni vya kuigiza. Antivirus yeye mlikutana naye kivipi?
Pia tulikutana kwa Okiondo, ndio nikampigia simu nikamwambia nimeona ufunga YouTube channel, si tuanze kupiga kazi. Akaniambia nakutafuta tupatane Nyatero Plaza tuongee. Tukakutana tukaongea, tukaenda kushoot. Tangu hapo ndo naactia huko kwa Antivirus.
Right, asante sana mpenzi mtazamaji ndani ya ulingo wa usanii kweli kweli. Jina langu ni Charles Kangwana, mnavyofahamu kweli kweli pale. Asante sana kwa wale ambao wanaendelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali, YouTube Kangwana Media, Instagram Kangwana Media, everywhere Kangwana Media, mpenzi mtazamaji. Sasa Okanyoni, wimbo ambao umetoa hivi punde zaidi ndio wimbo ambao watu wamekujua kutoka wimbo huo, watu wakakufahamu vizuri ya kwamba Okanyoni yupo pia. Na mlikutanaje ama hao watu ambao mliimba pamoja nao, kwa sababu niliona alikuwa Mnyama maana
Victam na Omunyama.
Uliwapata wapi Victor na Mnyama?
Kwanza tuseme Omunyama nilimpata wapi? Kuna club ingine hapo inaitwa Kisarati. Nilikuwa napita hivi nikamwona.
Nilionanga wimbo yake ya kwanza. Sasa nikasema, nikamuuliza tunaweza imba na wewe. Kwanza tukapimana. Nikakuja nikapata Victam kwa Socha. Yeye sasa aliniomba collab, sikuwa najua ati naweza imba. Nikamwambia sawa tu naweza jaribu. Kujaribu ya ngoma ikaiti hivyo. Hapo ndo tulikutana na wao tu, hao wawili.
Right, asante sana. Na kidogo tu labda tuzungumzie wimbo wako wa pili kwa sababu nimekuwa nikiona kwenye video zingine pale TikTok. Ni kama kuna wimbo ambao nimeona Son Kid kama sijakosea. Hebu tuelezee mengi kuhusu wimbo wa pili.
Wimbo wa pili natoka, hiyo haijawekwa hata TikTok. Yenye uliona TikTok ni beat yenye tulikuwa kwa studio tunairekodi, yani kwa mchezo mchezo, hiyo si ngoma. But kuna yenye tunaenda video Sunday, hiyo sasa inakuja too soon. Like next week utapata imeingia YouTube.
Right, mpenzi mtazamaji, tungali tunapiga gumzo naye Okanyoni, yani maarufu kama Clinton. Asante sana kwa wale ambao wanazidi kuendelea kutufuatilia. Langu jina mimi ni Charles Kangwana, hapa ni ndani ya Kangwana Media kwenye ulingo wa usanii. Tungali tunawafahamu wale wasanii ambao ni jipkizi tu kutoka kaunti mbalimbali. Leo tukiwa kwenye kaunti 045, nazungumzia kaunti ya Kisii, na tunafahamu ya kwamba vijana kama hawa walio na talanta itakuwaje wafikie ulimwengu pale nje, na ndiposa wafahamu mengi zaidi. Na Okanyoni, najua katika kila taaluma tu lazima iwe na changamoto, na vile vile lazima uwe kuna yale mambo ambayo yanakufanya useme ya kwamba mimi tangu niingie katika usanii nimefanya mawili matatu hivi. Alafu pia najua changamoto nazo lazima wakati mwingine ziwe nyingi. Umepitia changamoto kama gani tangu kujiunga na kwenye mitandao, labda mtandao wa TikTok, labda mtandao wa YouTube, na kutoa wimbo wako wa kwanza na ambao ulikuwa ni collab na Victor na vile vile Mnyama, ilikuwa kivipi? Umesaidika kivipi? Lakini tuanze kwa changamoto.
Changamoto zenye nimepitia like tuseme acting kwa channel yangu, tuseme kwa channel yangu kwanza ni kupata MBs za kwa abroad na like kamera, yani like tuseme simu ya kushikia kamera na like na nini hivyo, like tu hizo vitu.
Hizo ndo vitu za kwanza. Hauna simu ya kushikia maybe ukitaka kuweka clips. Pia wakati mwingine unakosa MBs ukitaka kuupload video. Na ni kitu gani umeona ni manufaa mengi ambayo umeona tangu uanze kuigiza ama tangu uanze kuimba tu?
Tuseme kwa kuact amenifanya nikanunua uniform, nikalipa school fees, hizo hivyo imenisaidia.
So unamaanisha kwamba wewe mwenyewe ndo unajilipia school fees au inakuwaje? Kwa sababu nimesikia umesema unalipa school fees.
Like this year, si sasa tuseme umesema vitu zenye imenisaidia.
Aha.
Si nilipata mtu ananilipia school fees, nikapata mtu akanunua uniform, vitu kama hizo.
Oh, asante sana. Na hebu tuzungumzie kuhusu kwa sababu umeelezea kwamba hizi changamoto zote umekuwa ukizipitia. Je, hebu nikuulize, kuna wale watu ambao wameamua kujitokeza waseme ya kwamba mimi nataka kusimama na Okanyoni, na wamekuahidi labda watakununulia mpaka hiyo simu umesema, ama naona kuna simu hapa, yupi amekununulia?
Simu nilinunua na Dan aka Karo TV.
Ndani nani?
Lakini kwa zingine wakuna
Oh, kwingine hujapata tena.
sijapata mtu.
Labda najua ni Kangwana Media, mpenzi mtazamaji, ndio unaungana nami. Mimi ni Charles Kangwana, pia najaribu kuhakikisha kwamba talanta yaani tunakimbia pale, tunasaka, tunakuletea sisi ndani ya Sakasaka Talanta, ulingo wa usanii. Mjue msanii wako kweli kweli. Na leo tunaye Okanyoni, ni kijana mfupi, kijana mdogo tu yupo kidato cha pili, na najua wengi mmekuwa mkimuona mitandaoni. Amekuwa akifanya kuigiza tu na baadhi ya waigizaji kutoka kaunti ya Kisii ambao wametamba kweli kweli, au kwenye kaunti ya Nyamira vile vile, kwa sababu kuna wasanii mbalimbali pia amekutana nao. Je, kuna hao wasanii kama Media Champion, Science, HT, au watu umekutana nao labda?
Mimi nimekutana wao like wote, kama jana tulikuwa na Migi ya na Chame, tulikutana nao culture hall.
Mtu kama Champion, HT, hao ni watu pia wania viti mbalimbali pale nje. Sijui wamekuambia nini kwa sababu umekutana nao umesema.
Hakuna kitu ameniambia, but tunakutana tu na wao.
Je, umewahi omba usaidizi wowote kwao?
Hiyo sijaambia.
Hujaiambia. Na je, unaona kwamba ukiambia wanaweza kusaidia?
Vile naona wanaweza nisaidia, ni mimi nimekosea kwa sababu sijawaambia.
Okay. Asante sana mpenzi mtazamaji, Charles Kangwana, Kangwana Media, Home of Talents kama kawaida. Asante sana, lakini kama unaendelea kutazama video hii, hakikisha una subscribe ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zetu. Saka saka talanta, mie ni Charles Kangwana. Maneno yako ambayo ungependa kuambia watu pale ya kwamba mimi kama Okanyoni nina maono hivi, miaka 5 ijayo nitakuwa hapa na pale, ni yepi?
Tunaweza ambia tuseme like vile amesema 5 years sasa sitakuja, sitakuwa hapa hivi. Nitakuwa nimesonga kidogo kwenda juu, sitarudi chini, kwenda juu.
Na labda tukimalizia malizia tu kwa mtazamaji ambaye anakutizama pale, unaweza mwambia labda kuna yule ambaye anataka kukusaidia upande mwingine pia, unaweza sema nini?
Wanataka kunisaidia like kutumia mpesa, namba ni 07 42 20 41 98.
07 42 20 41 98.
42 20 41 98. Na mwingine wenye ana hiyo support anaweza enda huko YouTube, search Okanyoni Actor, like, share and comment, na usisahau kusubscribe.
Sasa kama hatujamaliza, hebu tuimbie bwana, watu wanaweza sema huyu sio Okanyoni.
Niwaambie hiyo imbe yetu hiyo ya Gusii. Chibesa obwate nigo nchaete, timeti buna aro ngitokobuna, ebing'ana bike igo kobwatereria, Monguru tata nere omanyete, upcoming igo twangire pi, etalanta tobwate bokonyi ntoroche gosabe korapo ogotebia takometi chishoto kogenda chimaike tokou, monto ogotebia kora kore sukuru, okomopinga ogoaka chikobi ase eng'encho akobuete ogotebia hautoshi mbamanyeti Nyasaye nere erwoti.
Usingeke
Gusii seito nki kiabeire, egaki etwangaine, Gusii seito nki kiabeire, egaki etwangaine, endamwamu enyinge tochayaine, egaki etwangaine, endamwamu enyinge tochayaine, egaki etwangaine.
yaire egaketwangaine saitongi kyabeire egaketwangaine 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 Gusii saitongi kyabeire egaketwangaine Gusii saitongi kyabeire egaketwangaine abasani mwensi nchimwango mukonye Okanyoni nera omuntu. Hata mimi nitakuwa rapa siku moja kweli kweli. So nachukua fursa hii kukushukuru, asante kwa kutenga wakati. Najua unapitia mengi, lakini asante kwa kutenga wakati kuwa ndani ya Kangwana Media.
Amina, haina shida. Hiyo inabidi kwa sababu bado ni support.
Aha, watu wakienda YouTube wakupate vipi labda?
Alipate kao Okanyoni Actor.
Okanyoni the Actor kila mahali, Facebook, everywhere, Okanyoni the Actor na mtampata. Asante sana, hadi wakati mwingine tena kwenye kipindi kingine. Kwaheri.